Ukatili wa kijinsia una madhara mengi.
Ni Disemba 9, 2024. Hapa ni chuo cha uhasibu Mbeya. Ni bonanza la vyuo na vyuo vikuu. Ni bonanza bora lililoandaliwa likiwa na lengo la kupinga ukatili wa kijinsia. Mwandaaji wa bonanza hili ni huyu hapa. Lake jina ni MC Edwin Luvanda na kudhaminiwa na wadhamini kadhaa ikiwa ni pamoja na shirika la kimataifa la UNESCO na makampuni mbalimbali, na wawakilishi wao baadhi ni hawa hapa. Zawadi hapa kwa wachezaji wa mpira wa miguu ni ng'ombe, na wale wachezaji wa mpira wa pete ni mbuzi mwenye miguu minne. Mgeni rasmi hapa ni kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya, Afande Kuzaga, ambaye amesema:
Napenda sana kuona michezo vizuri, watu waonyeshe ufundi wao, mwisho wa siku tuone mshindi ni nani, alafu apewe zawadi ambayo imeandaliwa na wadhamini. Nawatakia mchezo mwema, asanteni sana.
MC Luvanda anaeleza kwa ukamilifu lengo la bonanza hili.
Kwa jina naitwa MC Edwin Luvanda, mwandaji wa tukio hili la Inter College and University Bonanza. Lengo kuu la tukio hili ni kuwaleta wana vyuo vikuu na vyuo vya kati pamoja katika mkoa huu wa Mbeya. Kwa lengo hilo ni kuhakikisha kwamba wanajenga umoja, lakini pia tunatangaza vyuo vyetu vilivyopo mkoani wa Mbeya nje ya mipaka yetu na nje ya mkoa wetu. Tukio hili la leo tuna mgeni rasmi ambaye ni mkuu ni RPC, mkuu wa polisi mkoa wa Mbeya. Tuko naye leo hii hapa. Tumefurahi sana na kila mwana michezo amefurahi sana uwepo wake na ameweza kuongea mengi na akisisitiza amani kupitia michezo, umoja kupitia michezo na mengineyo mengi sana. Tunaendelea kuhakikisha kwamba Mbeya inakuwa na furaha kupitia michezo, tunakuwa na umoja kupitia michezo, tunakuwa na uzalendo kupitia michezo yetu. Asante sana.
Wanavyuo nao wakawa na haya ya kusema mtazamo wao kuhusu ukatili wa kijinsia, nami nikajadili nao.
Kwa majina naitwa Kisoro Pembe, mwanafunzi wa udaktari Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, campus ya Mbeya. Uelewa wangu kuhusiana na kupinga ukatili wa kijinsia upo katika nyanja kuu zifuatazo. Moja kabisa, ninachokielewa ni kwamba inatakiwa hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia, yaani ni kinyume cha haki za binadamu. Kila mwanadamu au kila mtu anahitaji kuishi katika mazingira safi na salama. Kwa sisi wanafunzi, kwa upande wetu sisi tuna kampeni moja ya Safer Campus, tutengeneze mazingira ambayo kila mwanafunzi ataishi kwa uhuru na amani. Sio kutengeneza mazingira ambayo mwanafunzi anapata uoga. Yaani anaona chuo sio sehemu kabisa salama. Lakini tunataka tutengeneze mazingira ambayo kila mwanafunzi atapenda aishi chuo kwa sababu anakuwa ni salama, hatobuguziwa na chochote, aidha bullying au unyanyasaji yoyote, ukatili wa kingono hivyo.
Mwingine ana neno gani la kusema? Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Joseph Bahati Isaac, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mbeya College of Health and Allied Sciences. Na ukatili wa kijinsia kwa ninavyojua ni unyanyasaji wa aina yoyote, na unaweza kumkuta mtu yoyote, aidha kijana, hata wazee siku hizi bado wanafanyiwa nini ukatili wa kijinsia. Lakini katika content ambayo tuko sasa hivi tuna deal sana na vijana na tunaelimishana sisi kwa sisi, kwa sababu kundi kubwa ambalo linaathirika sana na haya mambo ni vijana. Ndio. Hivyo rai yangu kwa jamii, tunapaswa tutambue haki zetu za msingi kwanza. Kwa hiyo tukiweza kuelimishana sisi kama sisi kujua haki zetu za msingi, itakuwa ni rahisi pia kupambana na nini na ukatili wa kijinsia. Asante.
Dada, naomba kufahamu.
Mwaka wa pili katika chuo cha UDSM MUCHAS. Na kwa upande wangu mimi ukatili ambao nimewahi kushuhudia ni upo aina nyingi sana. Hata mtu anaweza akawa yupo njiani akaguswa bila yeye bila ridhaa yake. Kwa hiyo kuguswa, kushikwa bila ridhaa yake, anatembea labda njiani hivyo. Kwa hiyo hata uona unaweza kukawa ni ukatili wa kijinsia. Na hata sisi vijana, sisi kama sisi, mtu anaweza asiwe na uelewa kama huo ni ukatili wa kijinsia na anafanyiwa. Kwa hiyo tunapeana elimu kwa pamoja kujua na namna ya kupambana na vitu kama hivyo. Unabidi uchukue hatua gani kukutana na kitu kama hicho, sisi kama vijana.
Dada, una neno gani la kusema kuhusiana na jambo hili la ukatili wa kijinsia?
Kwanza, kampeni ya kupinga ukatili wa kijinsia ni kampeni mpya ambayo imeanzishwa duniani kote, hasa hasa kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Ehe. Mimi mfano nishai kuona mtu anamwachia mke wake watoto wanne. Huyo mke hana kazi, anatakiwa awalishe watoto wanne hao kuanzia asubuhi, yani kila siku yeye ndio mwanamke anahangaika nao shule, hamna mtu yoyote ambaye anamsaidia huyo mwanamke. Kwa ukatili wa kijinsia kwanza una effects nyingi. Kwanza mtu anaharibika kisaikolojia. Tena sasa akina mama ambao tunatarajia wao waanzishe generation yetu, maana akina mama ndio wanaanzisha generation obviously. Kwa hiyo mwanamke akifanyiwa ukatili wa kijinsia kwanza anakuwa inferior. Kwa mfano huyo mama anatakiwa asomeshe watoto wake, afanyaje, yeye ndo aende akaombe watu, aombe msaada, akakope, ajue atalipa nini, yani anakuwa na stress. Hata wale watoto wanavyokuwa wanamwona mama yao ambaye anawalea ana stress. Kwa watoto nao ukuaji wao hautakuwa vizuri kama watoto wa kawaida. Kwa jamii yote, wito wangu kwa jamii yote tupinge, tuitike katika kupinga ukatili wa kijinsia. Kama hapa tumekusanyika watu wengi, kuna michezo mingi, kuna netball, football na kuna zawadi. Kwa hivyo.
Hivyo masuala ya utamaduni unayaweka kando?
Hapana, masuala ya tamaduni nayo yapo. Mfano kuna female genital mutilation. Makabila mengi yana practice, mwenyewe kabila langu moja wapo Warangi wanapenda sana ku practice female genital mutilation. Kuna siku nilimuuliza mutilation. Kuna siku nilimuuliza rafiki yangu, obviously ni mdogo wangu, yeye alikuwa ametoka kijijini.
Bila shaka unazungumzia ukeketaji.
Ukeketaji. Yes, ni ukeketaji kwa Kiswahili.
Naam.
Yule rafiki yangu akaniuliza, alikuwa ametoka kijijini, nikamuuliza, "Wewe ushakeketwa?" Akaniuliza, "Wewe hujakeketwa?" Yaani anashangaa, yani kwanza anaona kawaida, yani mojawapo kitu ambacho kinafanya watu wapate wafanyiwe ukatili wa kijinsia elimu. Watu hawana elimu kwamba hichi kinachofanyiwa ni ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo amekaa, watu wengi wamekeketwa. Kwa hiyo mwenyewe anaona kukeketwa kawaida. Kuna siku pia nilikuwa naongea na mtu akaniambia kuhusiana na kurithi wajane. Mimi mpaka nikashangaa, mpaka sasa hivi ni juzi, yani mpaka sasa hivi watu wanarithi wajane. Anakwambia wewe mwanamke karithiwa huyo mwanamume wa nne, mume wake wa kwanza kafa, karithiwa na mdogo wake, mume wake kafa, akarithiwa tena, yani huyo mtu wa nne anarithiwa. Wakati mwingine kulazimishwa kuolewa wasichana katika umri wadogo, sana sana vijijini. Kwa elimu kwanza inatakiwa iwafikie watu ambao wako vijijini, kwa sababu wao ndo wanga wakubwa. Kwa mfano mambo ya kimila, wao ndo wanga wakubwa, watu walioko vijijini. Watu wanafanyiwa ukatili wa kijinsia sio kwamba wanapenda, ni kwamba hawana elimu kuhusiana na huo ukatili wa kijinsia, kwamba huo ni ukatili wa kijinsia.
Langu jina Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.
Amefanikiwa kupita organization inayokuwa ndani katika nafasi amejishambulia, ameteleza Asala Lek Muches wanaikaribia furaha, fullback ya kushoto ya kandanda. Haya, Muches kwenye umiliki anacheka kwa moja ndani katika nafasi kule,